Gilly Bonny Online TV.
Aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa CHADEMA Taifa BAWACHA Halima James Mdee amepata pigo jingine. Mdee na wenzake watatu wamepata pigo hilo baada ya aliyekuwa wakili wao Peter Kibatala kujiondoa kwenye kesi ya jinai inayowakabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mbali na Mdee, wengine waliopata pigo hilo ni pamoja na swaiba wake mkuu wa karibu kabisa Esther Bulaya na aliyekuwa naibu katibu mkuu wa BAWACHA Bara Jessica Kishoa. Hilo ni pigo la pili kwa Mdee, Bulaya na wenzake baada ya wiki iliyopita kutimuliwa wanachama wa CHADEMA na kamati kuu ya chama hicho kufuatia madai ya usaliti, uasi, utovu wa maadili na kwenda kinyume na maelekezo ya chama. Makosa mengine yaliyowakabili ni kujipeleka bungeni na kuapishwa kinyume na msimamo wa chama, kuhujumu chama, kusingizia viongozi wakuu wa chama, kughushi nyaraka za chama, kushirikiana na anaokitakia mabaya chama, kutengeneza migogoro ndani ya chama, kuleta taharuki, kujenga mifarakano na upendeleo. Wakili Peter Kibatala alijitoa kiaina kuwatetea waliokuwa wabunge hao wa CHADEMA Halima Mdee, Esther Bulaya na Jessica Kishoa. Watatu hao na wenzao 24 wanakabiliwa na mashtaka 7 likiwamo la kufanya mkusanyiko usio halali na kutotii amri iliyotolewa na askari magereza katika gereza la Segerea. Jana walifika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kusomewa hoja za awali baada ya upande wa mashtaka kueleza hoja hizo mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi. Wakili Kibatala alijitambulisha kwa majina yake na kueleza yupo mahakamani hapo kwa ajili ya kuwatetea mshtakiwa kuanzia wa 4 hadi wa 27. Katika kesi hiyo ya jinai namba 61 ya mwaka 2020, mshtakiwa wa kwanza hadi wa tatu ni Kishoa, Halima na Bulaya. Awali Mdee na wenzake wawili walikuwa wanatetewa na Kibatala, lakini jana washtakiwa hao walitetewa na wakili mwingine Emmanuel Ukashu. Mheshimiwa Hakimu, upande wa utetezi niko tayari na ninawatetea washtakiwa kuanzia mshtakiwa wa 4 hadi wa 27, alidai Kibatala bila kutoa ufafanuzi wowote. Licha ya Kibatala kutoeleza mahakama hiyo kuwa amejitoa kuwatetea kina Halima, lakini washtakiwa hao walikuwa na wakili wao anayewatetea. Wakili huyo Ukashu alidai anawatetea kina Halima na yupo tayari kusikiliza usomwaji wa hoja za awali dhidi ya wateja wake. Mawakili hao baada ya kujitambulisha mahakamani, kesi ya msingi iliendelea. Wakili wa serikali mwandamizi Mkude Mshanga akisaidiana na Esther Martin alidai kuwa shauri hilo liliitwa kwa ajili ya washtakiwa kusomewa hoja za awali baada ya upelelezi wa kesi hiyo kukamilika. Kesi hii iliitwa kwa ajili ya washtakiwa hawa kusomewa hoja za awali, lakini mshtakiwa wa 8 katika kesi hii Edgar Adelin na mshtakiwa namba 15 Regina Masawe sijawaona hapa mahakamani na wala wadhamini wao hawapo na sina taarifa zao, hivyo naiomba mahakama itoe hati ya kuwakamata, alidai wakili Mshanga. Pia alidai kuwa kutokana na washtakiwa hao kushindwa kufika mahakamani bila kutoa taarifa yoyote hataweza kuwasomea maelezo yao, hivyo aliomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kuwasomea hoja za awali. Wakati huo huo, mdhamini wa mshtakiwa Kidimon Mhembo Remigas Bafuluki aliwasilisha ombi mahakamani hapo akitaka kujiondoa kumdhamini mshtakiwa huyo. Hata hivyo, wakili Kibatala aliomba apatiwe nyaraka mahakamani hapo na mdhamini huyo kutaka kujiondoa ili mteja wake atafute mdhamini mwingine. Hakimu Shaidi alimtaka mshtakiwa kutafuta mdhamini mwingine ili tarehe ijayo adhaminiwe. Baada ya kusema hayo, hakimu Shaidi aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 19 mwakani itakapoitwa kwa ajili ya kutajwa na kuangalia kama mshtakiwa amepata mtu wa kumdhamini. Pia alitoa hati ya kukamata washtakiwa hao walioruka dhamana. Hakimu Shaidi alipanga kesi hiyo hadi tarehe 15 Februari mwakani kwa ajili ya washtakiwa hao kusomewa hoja za awali. Mbali na Mdee, washtakiwa wengine ni aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob, aliyekuwa diwani wa Tabata CHADEMA Patrick Asenga na mfanyabiashara Henry Kileo.
Kati ya mashtaka 7 yanayowakabili watatu ni kutoa lugha ya kuudhi yanayowakabili Mdee, Bulaya na Jacobo, kuharibu mali, kufanya mkusanyiko usiokuwa na uhalali na kutotii amri halali iliyowekwa na jeshi la magereza na shambulio. Katika kesi hiyo washtakiwa wanadaiwa Machi 13, 2020 katika gereza la Segerea walishindwa kutii amri halali iliyotolewa na askari magereza. Wakati huo huo, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA John Mrema amesema hawajapokea taarifa ya kukata rufaa ya waliokuwa wanachama wa chama hicho akiwamo Mdee. Mdee na wenzake 18 akiwemo Kishoa, Bulaya walivuliwa wanachama Novemba 27, siku tatu baada ya kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum, wakati chama hicho kikidai hakijapitisha majina yao wala kuyapeleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mara baada ya Kibatala kujitoa kuwatetea Mdee, Bulaya na Kishoa, watuhumiwa hao walimtambulisha wakili wao mpya Emmanuel ambaye alianza kuwatetea mahakamani hapo. Aidha, Kibatala ameieleza mahakama ya Kisutu kuwa amelazimika kujitoa kuwatetea Mdee, Bulaya na Kishoa baada ya watuhumiwa hao kufukuzwa wanachama wa CHADEMA ambako yeye ni mmoja wa mawakili wa chama hicho. Wakati hayo yanajiri huko, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema Halima Mdee na wenzake 18 bado hawajawasilisha rufaa zao za kupinga kufukuzwa wanachama wa chama hicho. Katika taarifa yao iliyotolewa kwa vyombo vya habari inasomeka ifuatavyo: Tumesikia kauli iliyotolewa na waliokuwa wanachama wetu 19 waliochukuliwa hatua na kamati kuu ya kufukuzwa wanachama kuwa wanakusudia kukata rufaa kwa mujibu wa katiba ya chama toleo la Disemba 2019. Napenda kutoa ufafanuzi kwenye baadhi ya hoja kama ifuatavyo: kuwa kuna baadhi ya waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu ambao walikuwa wanahamasisha wanachama ili wawafanyie fujo waliokuwa wanachama 19. Napenda kueleza kwamba chama hakijawahi kuletewa malalamiko yote wala ushahidi na waliokuwa wanachama 19 kabla ya kikao hicho kuwa kuna wajumbe wa kamati kuu ya chama waliokuwa wakihamasisha kwamba wakifika makao makuu wafanyiwe fujo. Aidha, walipoandika barua kuhusu hofu ya usalama wao, chama kiliwaelekeza kwamba badala ya kufika makao makuu ya chama kama ilivyokuwa imeelekezwa awali, wafike katika hoteli ya Liga Plaza Bahari Beach ili wawe huru kufika na kujieleza mbele ya kikao cha kamati kuu. Kwa maana hiyo, swala hilo limetumika tu kama kisingizio dhidi ya uamuzi wao wa kukwepa kuja kujitetea mbele ya kikao cha kamati kuu. 2. Kuhusu swala la kuomba kuongezewa muda, waliofahamishwa kwa barua kuwa waje mbele ya kamati kuu na wawasilishe maombi yao ya kuongeza muda ili kamati kuu itafakari na kuona kama inaweza kuongezea muda. Badala ya kufanya hivyo, waliamua kwa maksudi kukaidi kufanya hivyo. Aidha, ifahamike kuwa kamati kuu ina mamlaka kwa mujibu wa kanuni za chama ibara ya 65 ibara ndogo ya kwanza D kuchukua hatua za dharura bila kufungwa na masharti ya siku 14, isipokuwa anayelalamikiwa atakuwa na haki ya kuitwa kwenye kikao. Tatu, kwamba pamoja na nia yao ya kukata rufaa mpaka sasa chama hakijapokea rufaa yote, na kwamba izingatiwe uamuzi wa kuwavua nafasi zao za uongozi ndani ya chama na kuwafukuza wanachama utaendelea kutamalaki na unapaswa kuzingatiwa na wanachama wote na mamlaka zote hadi hapo utakapobatilishwa na baraza kuu iwapo wahusika wakikata rufaa na rufaa yao kukubaliwa. Taarifa hii ilitolewa na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA. Sasa itakumbukwa kwamba wakati anazungumza na waandishi wa habari hiyo majuzi, Halima James Mdee alieleza nia yao ya kukata rufaa mbele ya kamati kuu ya CHADEMA ili kuona kwamba swala lao wanalimaliza ndani ya chama. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Sisi tutakuwa wanachama wa hiari kwa mantiki ya kwamba yani sisi na CHADEMA yani ni damu damu yani. Kwa hiyo tutafanya taratibu za ndani ya chama za kikatiba. Mamlaka ya rufaa inakuwa ni ngazi ya juu ya kile kikao Kilichofanya maamuzi. Kwa lugha nyingine, mamlaka ya rufaa ya kikao cha kamati kuu ni baraza kuu. Jana jioni, na huwezi kwenda kukata rufaa sababu sawa, rufaa unatakiwa ukate ndani ya siku 30, lakini siku 30 zinaanzia pale ambapo umeshapewa taarifa ya uamuzi wa adhabu na taarifa za msingi. Kwa mantiki ya kwamba unapewa sasa taarifa rasmi ya maandishi kwamba umevuliwa wanachama na kupewa zile proceedings za kupelekea kuvuliwa wanachama ili kukuwezesha wewe ukikata rufaa ukate rufaa kujua misingi ya rufaa ni kitu gani. Sasa jana jioni mimi binafsi, sasa sijui na wenzangu kwa sababu kila mtu alikuwa yuko kwake, tulipata barua, mimi binafsi nilipata barua kutoka kwa katibu mkuu ya taarifa ya uamuzi. Na kwa mantiki hiyo sasa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.